Kipindi ambacho dunia huwa inazungumza lugha moja ni kipindi cha mashindano ya kombe la dunia, mashindano ambayo yanazikutanisha nchi mbalimbali ambazo zimeshiriki kwenye kuwania kushiriki kombe la dunia. Kuna baadhi ya nchi ambazo zilitolewa kwenye hatua za awali na mwisho wa siku zikashindwa kufuzu kufika kwenye hatua za kombe la dunia kushiriki, lakini ni nchi 32 ambazo zitashiriki katika kombe la dunia na makundi ambayo yako tayari kushiriki hapo ni makundi 8 ambayo yanazikusanya timu 32 kwenye kombe la dunia. Lakini kuambie kwamba kombe la dunia linafanyika Qatar, ambao ni nchi ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mafuta na gesi. Ni moja kati ya nchi tajiri sana duniani. Hapa tunazungumzia Qatar. Lakini Qatar, mashindano hayo yataanza tarehe 20 Novemba na kuhitimika tarehe 18 Desemba mwaka 2022. Basi hayo ni mashindano ya kombe la dunia yakizishirikisha nchi 32. Timu mataifa ya Afrika ambayo tashiriki ni pamoja na Morocco, Ghana, Tunisia, Senegal na Kameruni. Waafrika wengi walikuwa na matumaini makubwa kuhusiana na Senegal kwamba pengine Senegal katika nchi za Afrika nayo zikafanya vizuri, ingawaje kwa timu zote zitakuwa zimejiandaa vizuri kwenye mashindano hayo, lakini Cameroon, Senegal, Tunisia, Ghana na Morocco, timu ambayo iko napewa sana upato mkubwa sana kufanya vizuri ilikuwa ni Senegal. Pia ilikuwa inachagizwa na kuwepo kwa mchezaji Sadio Mane ambaye alishawahi kuchezea Liverpool, lakini pia sasa hivi akiwa yuko akichezea Bayern Munich. Lakini kukosekana kwake kutokana na majeraha ndiko ambako kumepunguza imani ya timu ya Senegal kwamba pengine isiweze kushiriki vizuri kwa sababu mchezaji ambaye wa kutumainiwa ambaye ni Sadio Mane atakosekana katika mchezo huo, na kumbuka ndio mabingwa wa AFCON. Tunaweza kuzungumzia hivyo, ndivyo ambavyo tunaweza kusema. Lakini zaidi ya hapo tunaweza tukaenda kuzungumzia kuhusiana na mashindano ambayo yamegawanyika katika makundi 8. Na sehemu kubwa dunia zinazungumza kuhusiana na Messi na Ronaldo. Ni wachezaji ambao wanatoka katika nchi ambazo zina ukame wa muda mrefu bila kubeba ubingwa wa kombe la dunia. Hapa tunaizungumzia Ureno na tunazungumzia Argentina. Na Ureno ndiko ambako anatokea Ronaldo, Cristiano Ronaldo, na upande wa Argentina ndiko ambako anatokea Messi. Wengi wanafikiri ni nani kati ya hao wawili nani ambaye anaweza kabeba ubingwa wa dunia? Ni kwa sababu pia wako ukingoni mwa karia yao. Kwa hivyo wanafikiri nani ambaye atakuwa na bahati zaidi ya kuweza kubeba kombe la dunia. Kumbuka ni kombe ambalo lina heshima kubwa. Wamebeba makombe mengi sana, wamebeba mataji yao binafsi ya taifa, lakini kwenye kombe la dunia hakuna miongoni mwao wachezaji ambao wana umaarufu mkubwa duniani, Ronaldo na Messi, ambao hawashawahi kubeba ubingwa ukiwa chini ya utawala wa wachezaji hao. Lakini ni hayo ambayo watu wanazungumza sana kwamba ni nani kati ya hao ambaye atakuwa na bahati, ingawaje inaweza katokea wote wakakosa. Ni matokeo ya kombe la dunia ambao kila mmoja anasubiria kwa hamu ya hali ya juu. Kombe la dunia nchini Qatar litachezwa katika viwanja 8 ambavyo ni viwanja 8 tofauti, na hii ni katika miji mitano katika nchi hiyo ya Qatar, na viwanja hivyo vikiwa na uwezo wa kubeba zaidi ya wachezaji, zaidi ya watazamaji 40,000 katika uwanja huo. Uwanja wa soka ambao ni maarufu sana ni Khalifa uliozinduliwa mwaka 1976. Hapo ndipo na mshindi wa tatu atakapopatikana, ndipo ambapo mchezo hapo utakapochezwa wa mshindi wa tatu. Lakini kuna uwanja ambao unaitwa 974, yani 974. Huo ni uwanja ambao umejengwa kwa makontena tupu na ni uwanja miongoni mwa viwanja ambao vinavutia sana katika mashindano ya kombe la dunia nchini Qatar. Umejengwa kwa makontena. Hii ni kutokana na historia na shughuli ambazo zinafanywa na Wakatar wengi, kwa maana usafirishaji wa bidhaa kwa kupitia usafiri wa baharini. Lakini kutokana na FIFA, kwenye kombe la dunia lazima wawe na vibonzo, vitu ambavyo pengine vinaweza kuwa vinavutia kwenye mashindano husika. Na kibonzo cha FIFA Qatar katika mashindano ya kombe la dunia ni kibonzo ambacho kina jina la Kiarabu ambao ni La Lahib, ikiwa na maana ya mchezaji mwenye ujuzi wa hali ya juu. Ndio kibonzo ambacho kinatumika katika mashindano ya kombe la dunia Qatar, kinaitwa La Lahib, La Lahib kwa maana ya mchezaji mwenye ujuzi wa hali ya juu. Lakini kama unavyofahamu kwamba kila mashindano ya kombe la dunia lazima yawe na jina la mpira husika. Lazima jina la mpira husika liwepo. Lakini kwa msimu huu, kwa maana mashindano ya kombe la dunia Qatar, jina la mpira huu limepewa na linaitwa Adidas Al Rihla, maana ya safari. Kwa jina hilo, huu ni mpira ambao ni wa 14 kwa Adidas toka waanze kutengeneza mipira ya kombe la dunia. Na rangi ya mpira huu utakuwa ni rangi nyekundu na nyeupe, na hizo zitakuwa ni rangi za bendera ya nchi ya Qatar. Lakini pia ukionyesha rangi nyeupe kwa maana amani na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia nikwambie kuhusiana na wimbo, lazima kwenye kombe la dunia kuwepo na wimbo ambao unakuwa unahusika au nyimbo ambazo zinakuwa ni sehemu ya kuchagiza kwenye kombe la dunia. Wimbo ambao upo official kabisa ni wimbo wa Haya Haya wenye maana ya Better Together. Ndani ya wimbo huo kashirikishwa pia Davido katika wimbo huo, lakini pia upo wimbo mwingine ambao unaitwa Albo. Wimbo huo umeimbwa na Ozuna kutoka nchi ya Puerto Rico, na wimbo huo huo pia kaimba Mkongomani ambaye anaitwa Gims. Na hii kaimba Gims ni kwa sababu ya kuwakilisha mataifa ambayo yanatumia lugha ya Kifaransa. Kuna wimbo mwingine unaitwa The World Is Yours to Take na mwingine unaitwa Light the Sky. Hizo ndo nyimbo ambazo ni official katika kombe la dunia nchini Qatar. Lakini katika mashindano hayo kuna rekodi inaenda kuandikwa. Rekodi kubwa ambayo inaenda kuandikwa ni kwa waamuzi wanawake ambao wataenda kusimamia katika michezo ya kombe la dunia. Na miongoni mwa waamuzi wanawake yupo Salima Mukansanga kutoka Afrika Mashariki. Hapa anazungumzia nchi ya Rwanda. Huyu ni mwanamama ambaye ataenda kuandika rekodi ya kushiriki katika kombe la dunia. Ukiachana kina mama kutoka maeneo mengine, lakini Afrika Mashariki itaenda kuwakilishwa na Mama Salima Mukansanga kutoka nchini Rwanda, akituwakilisha vizuri Afrika Mashariki. Na miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukasema kuondoa ladha ya kombe la dunia ni taarifa kuhusiana na mchezaji bora wa dunia Karim Benzema, ambaye taarifa zimetoka kwamba atashindwa kushiriki katika kombe la dunia kutokana na majeraha ambayo ameyapata. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji kutoka nchi ya Ufaransa ambaye tulikuwa tunategemea pengine anaweza kufanya mambo makubwa sana kutokana na kuwa mchezaji bora, na jicho la dunia nzima pia ilikuwa inamwangalia Karim Benzema kwa sababu muda si mrefu alitoka kuenda kubeba tuzo ya Ballon d'Or ya mchezaji bora wa dunia. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo utakiwa kuvifahamu kuhusiana na kombe la dunia. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kombe la dunia linafanyika nchini Qatar msimu wa 2022, na Qatar na Ecuador ndo mchezo ambao wa kwanza kuchezwa kwa sababu mwenyeji lazima aanze na timu, yeye ndo anakuwa wa kwanza kufungua mashindano hayo. Nashukuru sana kwa wale ambao mmeendelea kufuatilia makala hii na kufahamu vitu tofauti ambavyo vitaenda kuwepo katika kombe la dunia na vingine vingi. Hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo umevifahamu na tutaendelea kufahamu vitu vingi kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea kukuandalia. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Lug Sports ambayo inakupa nafasi ya kufahamu story mbalimbali za kimichezo, updates na makala mbalimbali za kimichezo. Endelea kusubscribe, lakini pia kutembelea na kuona nini ambacho mara nyingi kinakuwa kinapostiwa.